I came to Ghana as a child, not with any purpose, but then I came back to Ghana in 1969 to be with my dad, because my parents, my mum and dad had divorced, so I wanted to be with my father.
Nilikuja Ghana nikiwa mtoto bila lengo lolote, lakini nilirudi Ghana mwaka 1969 kuishi na baba yangu kwa sababu wazazi wangu, yani mamangu na babangu waliachana.
I was about 23, and I took a course in archaeology and sociology and political science at Legon.
Kwa hiyo nilitaka niishi na baba yangu.
So I'm a Legonite.
Nilikuwa na umri wa miaka 23, nikasomea ikiolojia na sosiolojia na sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Ghana cha Legon.
When I came back in 1969, I was, as I said, I was about 23, and I was already a musician in Britain. I'd been playing rock guitar, jazz guitar, blues guitar.
Kwa hiyo mimi ni Legonite.
John Collins ni miongoni mwa wanadiaspora wa kimataifa ambao walihamia na kuishi moja kwa moja nchini Ghana. Alipewa uraia na amekuwa na michango muhimu katika historia ya nchi hiyo. Ni mtu mashuhuri anayejulikana nchini Ghana na Afrika Magharibi, hasa kwa kazi yake kuhusu muziki maarufu wa kisasa na wa kitamaduni pamoja na muziki wa highlife na Afrobeats.
I joined so many different bands. I formed so many bands.
Nilijiunga na bendi nyingi tofauti.
I went to Nigeria.
Nilianzisha bendi nyingi, nilikwenda Nigeria, nilicheza na watu kama Victor Uwaifo na kufanya kazi sana na Fela Kuti.
I played with people like Victor Uwaifo and worked a lot with Fela Kuti, Anikulapo Kuti in Nigeria, worked with bands in Ghana, different companies, went on TV.
Nilifanya kazi na bendi nchini Ghana, nilikwenda kwenye vipindi vya TV, nilifanya mambo mengi.
I did so many things, but it was all a labor of love.
John Collins alifanya pia kazi kama mwanamuziki, mwandishi wa habari, mwandishi wa vitabu na mwanahistoria. Vitabu vyake vya kitaaluma alivyochapisha kuhusu muziki maarufu wa Kiafrika, wa kisasa na wa kitamaduni vinatumiwa katika vyuo vikuu kote ulimwenguni. Lakini anasema kuishi Ghana haikuwa rahisi kwake.
Well, it's very tough, of course.
Ni vigumu bila shaka.
I mean, I never in Britain experienced things like coups and curfews, shortages, and so on.
Namaanisha sikuwahi kushuhudia nchini Uingereza mambo kama mapinduzi ya kijeshi na amri ya kutotoka nje usiku, katika kwa umeme, mambo haya yote.
All these things. But luckily, just my character is such that I'm not too much of a materialist.
Lakini kwa bahati nzuri, tabia yangu ni kwamba mimi ni mpenda mali sana.
If I was very looking for a very comfortable material life, I don't think I would have settled in Ghana, because things are tough here.
Kama ningekuwa natafuta maisha ya starehe sana, sidhani kama ningeishi Ghana kwa sababu mambo ni magumu hapa.
Hapa kwenye kitivo cha muziki cha chuo kikuu cha Ghana, Collins alisaidia kubuni kozi ya muziki maarufu na wa kitamaduni na kufundisha kwa miaka mingi. Alimtia moyo mwanafunzi wake wa zamani Eric Sunudo kuwa mhadhiri wa muziki katika kitivo hicho.
And what fascinated me about him was, like you're saying, that here is a foreigner, a white man, teaching us our music, and whilst our people were teaching his kind of music.
Kilichonivutia kwake ni kwamba kuona kuna mgeni mzungu anafundisha muziki wetu, huku watu wetu wakifundisha aina yake ya muziki. Kwa hiyo niliona hili jambo la kufurahisha, la kustaajabisha, na ndio lililonifanya nimkaribie zaidi.
So I found that to be quite interesting, intriguing, and that is what drew me more closer to him.
Kwa miaka mingi amekuwa mshauri wangu, baba yangu, kila kitu. Wakati fulani tulikuwa tukishiriki ofisi moja na nilikuwa na ukaribu naye.
Over the years, he has become my mentor, my father, my everything.
Sasa John Collins anatumia muda wake mwingi katika mji mkuu wa Ghana, Accra, akiishi katika nyumba ambako majivu ya marehemu baba yake yalizikwa. Collins alimwoa mwanamke wa Ghana na ana mtoto wa kiume na mjukuu. Anahisi kwamba ni watu wa Ghana waliofanya kukaa kwake barani Afrika iwe kumbukumbu.
All I've been talking about is not about the climate, not about the food, the sunshine.
Yote ambayo nimekuwa nikizungumzia sio kuhusu hali ya hewa, sio kuhusu chakula, mwanga wa jua, kila kitu ambacho ni kizuri.
Everything that's positive is ultimately people. It's people who create the world.
Hatimaye ni watu, ni watu wanaunda ulimwengu.
The world could be an empty place or full of nature, but it's the human beings that make the place into heaven or hell.
Dunia inaweza kuwa mahali patupu palipojaa ardhi, lakini ni wanadamu ambao hufanya mahali hapa kuwa peponi au motoni.
I'm blessed to have come here, stayed here, loved the country, and been accepted by the country and become a Ghanaian citizen.
Nimebarikiwa kuja hapa, kuipenda nchi na kukubaliwa na nchi na kuwa raia wa Ghana.
Shukurani kwa kazi ya Collins kwa kukuza muziki maarufu na wa kitamaduni wa Ghana, sasa kuna shauku kubwa kuhusu muziki huo miongoni mwa wanamuziki chipukizi wa Ghana kama hawa wanaokusanyika hapa katika chuo kikuu cha Ghana kila mwezi ili muziki huo uzidi kudumu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Sijani abranteɛ, me ne awade a yɛaka o, wayɛ me seta.